Zangu leo tuko eneo la Parale Homboza. Hili eneo lilirudishwa na serikali mwaka 2019 18 2018 na zaidi ya viwanja 3,000, si ndio?
18. Ndio.
Sasa hili eneo likachukuliwa na madalali. Madalali wakawa wameuza zaidi ya viwanja 700 la serikali. Kwa hiyo mwaka 2018 serikali ikairudisha halmashauri. Sasa kulitokea kauzembe kidogo, lakini sasa tunalipima, tunarasimisha upya. Lengo la hili eneo ni serikali kupima viwanja wale waliopo kuwarasimishia ili wapate hati, lakini pili halmashauri kuingiza mapato. Tatu ni kutengeneza barabara, kuleta maji, kuleta umeme, tupate eneo la open space, viwanja vya michezo, tupate maeneo kwa ajili ya msikiti, makanisa, shule za msingi na sekondari. Na upimaji unaendelea kwa spidi kubwa sana. Mpaka sasa imeshapima viwanja vingapi?
Tumepima 770, halafu vingine vibaki 880 tena.
Kwa hiyo mara ya kwanza halmashauri imepima viwanja 770, mara ya pili wameshapima viwanja 800 kwa 1500. Kwa hiyo baadaye tena bado nusu ya viwanja zaidi ya 2000 havijapimwa, na spidi ni kubwa, tunaendelea kupima. Sasa hili eneo la Parale Homboza kuna watu wanatoka Dar wanakuja wanauziwa hapa eneo. Ukiuziwa hapa eneo umeingia hasara. Hili ni eneo la serikali, haliuzwi na mtu yeyote. Na uuzwaji wa hapa, mtu anayeuza wewe umetapeliwa, umempa hela yako bure. Usikubali kununua eneo la Parale Homboza. Baada ya kuwa tumepima maeneo yote na wale waliotapeliwa, kudhulumiwa, wote wale tutawapatia maeneo. Baada ya hapo ndo vile vinavyobaki ndo halmashauri itatoa maelekezo yake. Kwa hiyo niwashukuru sana Wizara ya Idara ya Ardhi kupitia kwa mkurugenzi wetu Madam Beatrice, ndugu yangu Machumu, dadangu Shani na Mzee Mabura, mmefanya kazi kubwa na nzuri. Lakini hili eneo lote kamati ya ulinzi na usalama ilisimama dete kupitia wataalamu likarudi hapa. Kamati ya ulinzi na usalama imefanya kazi kubwa sana kwenye hili eneo na hata kwenye upimaji sasa, kwa sababu halmashauri mwanzoni nilipima, ninaelekeza hapa sasa Machumu, mwambie na mkurugenzi, lazima wanasema mtu anayefanya kazi nzuri lazima apongezwe, na hiyo ipo, pongezi zinafanyika kote duniani. Mimi sio mtu wa kwanza, na tutawaandikia mkurugenzi kwa kujiridhisha kazi iliendelea hapa na hali imetulia sana. Baada ya kusema hayo, nipongeze sana kamati ya usalama kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mmekula viapo vya kulinda mali asili, lakini umoja na mshikamano uliopo ndani ya wilaya ya Kisarawe ndio hadi leo hapa halmashauri inaenda kuingiza si chini ya bilioni 3. Hiyo pesa itajenga shule, italeta barabara, italeta umeme na maji. Tuendelee kufanya kazi kwa umoja na mshikamano. Baada ya kusema hayo, niseme nawapongeza sana, tuendelee kuchapa kazi, tuongeze spidi.